Tanzania hawezi mpata.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Amen.
Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na niko hapo na sihami hapo. Kitu ya kwanza, nimesikia mada ya leo ni mada ya corruption. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi hakuna corruption yoyote inaona Kenya. Corruption yenye inanifikia direct ni corruption yenye William Samoei Ruto amekuja kuninyang'anya ugali yenye nishaweka kwa meza. Hiyo ndio corruption yenye inaweza nifinya sana. Lakini corruption ya tax sijui nini nini, hiyo mimi huwezi nifinya. Kwa sababu mimi napika na nini, napika na kuni juu ya ghorofa yetu. Na mimi unga inakula nimetoka kwa shamba nyumbani, mama yangu alinitumia gunia moja. Na mafuta inapika nayo hapa ni ya ng'ombe. Mama yangu amepiga maziwa akatoa mafuta amenitumia. Mimi hakuna maka natumia, hakuna mafuta inatumia. Kwa hivyo Ruto anapata tax yako indirect. Na mimi nataka kuambia hao vijana wenye wanakujanga hapa Jacaranda. Wengine wamevaa kinyasa, wengine wamevaa tuktuk, wengine wamevaa nini? Slippers yenye huku ni red, huku ni blue. Nao ndio wanalia sana venye Ruto anawanyang'anya tax. Mtu mwenye anakuumiza ni wazungu. Blame wazungu. Mahali Gachagua alitoka. Kwanza Gachagua alitoka kuchukua ushuru yako. Kwa sababu sisi tunaongea hapa na mimi hizi vitu zinaongea hapa hata sijui naongelea nini. Na unapata hizi vitu hao wenye wananimulika na kamera wanazipost mahali inaitwa YouTube. YouTube ni ya wapi? Ni ya wazungu. Hata mzungu lazima achukue tax kwangu ndio watu wa Kenya wani watch. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Songa Songa na Nuru Okanga na Oria Tibim, Mudai Gachagua alitoka kuchukua tax yenu nini Amerika.
Eyawa.
Hapa Kenya kuna tax yoyote yenye William Samoei Ruto anachukua kwa nani? Kwa Nuru Okanga. Hakuna tax hata moja. Kwa sababu hata tax inafaa ishughuliwe kwa shule from nursery to class 8. Ile school fee unalipa. Hiyo ni tax Ruto anaweza kuwa anachukua shilingi moja moja. Hiyo hapo na Nuru Okanga alihepa. Kwa hivyo hii Kenya kuna wenye Ruto anachukua tax yao indirect. Na mimi nataka kuongelea hii mambo ya Rigathi Gachagua kuja Kenya. Hii mambo ya Rigathi Gachagua kuja Kenya, mimi niliwaambia huyu mtu wa koti kubwa huyu anatoka hapa juu. Huyu mtu ni kupima watoto wa watu wazimu ndiye anapima. Huyu mtu akili yake ni mbaya. Na ukimfuata wewe pia akili yako ni mbaya. Kwa sababu mwenda wazimu akikuja mahali unaoga kwa mtu, achukue nguo zako atoke nayo mbio. Uanze kumfuata. Yeye si mwenda wazimu. Wewe ndio mwenda wazimu.
Eyawa.
Wenye walienda kulaki Rigathi Gachagua ni wenda wazimu. Sasa naona mwingine Kibera na kofia yake moja inakaa billboard. Ile kofia imefinywa hivi. Sasa hii amefunga tumbo na leso. Na mimi nataka niwaambie, niliwakataza kuenda huko. Hamukusikia. Raila akawakataza, hamukusikia. Sasa hii jamaa amefunga tumbo la leso, ati tap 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 tuma money gun. Kama mtu angeweza kupiga mtu na shoka kwa TikTok, ningesha kupiga na soka. Kwa sababu Rigathi Gachagua anakuja hapo, wewe unaenda kumlaki. Mtoto wa Rigathi Gachagua anaongoja baba yake Karen ako kwa TV ana watch. Wewe naye uko pale unang'ang'ana na Wajaluo na Waluo na mapolisi wa Bukusu. Mimi nataka niwaambie, wacheni ufala. Hii ujinga yenu wacheni. Mimi saa hii hakuna maandamano yenye naweza enda.
Eyawa.
Na mimi nikienda maandamano ya Gachagua, hata nilipe milioni, nitachukua hiyo milioni niweke kwa mfuko. Nimuulize mtoto yako ameenda huko amefika? Ako amesimama side gani? Nitasimama nyuma yake. Nikiona risasi inakuja najificha nyuma yake. Nikiona mawe inakuja nasimama nyuma yake. Mawe imgonge kwanza ikinipitia. CRC ndio tunatumika huku na Karen watoto wake wanawatch kwa TV. Na yeye ako na gari ya bulletproof.
Na kwa nini ulikuwa unatumika ya Raila?
Na bibi yake naye ako kwa nyumba na bwana Raila ni Yesu bwana. Raila Amolo Odinga ukienda maandamano yake hata risasi huwezi kushika.
Wenye walikufa
Wenye wao wanaenda kwa maandamano ya Raila na wanapigwa risasi.
wale walikuwa wanakufa walikuwa nini?
Wenye wao wanaenda kwa maandamano ya Raila na wanapigwa risasi ni wenye wana Raila the Holy Spirit.
Eyawa.
Mimi ni kula tu nishibe. Alafu niseme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit amen. Na nitoke niende maandamano. Risasi ikikuja hivi inapita hivi. Hivi inapita hivi.
Niombe Raila hivyo alafu tena risasi nishike. Mimi maandamano ya Raila huanga inanifurahisha na kitu moja. Mnapigwa risasi huku mbele na tear gas. Ukiangalia nyuma unaona mzee anacheka. Inakupea moral. Hata sasa naweza chukua mawe inatusana 50 kg ya simiti nirushe. Lakini hii Gachagua, bwana, unaangalia nyuma unaona wewe mtu na hivi ni kama mtu anataka kuua. Natoka mbio. Mtu amekaa zombie juu ya gari. Alafu ndio mnaniwaambia ati president 2027. Bwana, wacheni ujinga. Mimi nataka niseme hivi, nimesikia mtu pia ametaja sijui Matiang'i. Wa Kisii, wacha niwaambie. Najua namba yenu ni kidogo. Mko 120,000. Na nyinyi mlikuja kututembelea huko Nyanza. Na tukawaambia muende mulale pale. Na mkajenga kwa hiyo uwanja. Nyinyi hamjajaa 2,000, mjajaa. Na kama mnataka kuleta hiyo ujinga, kama kuna mtu anafaa kusimama president Kisii, ni Embarambamba, si Matiang'i. Embarambamba kuna followers bwana. Embarambamba akuwe president, asimame president. Na ukina Babu Owino, ukina Edwin Sifuna, hao ni vijana wetu. Sisi ndio tumewatuma waende waibiwe Wakikuyu huko. Waende hiyo side. Ikifika 2027, ile side ikiwenda tunauliza Babu Owino, wewe ni kijana yetu, umetuletea nini? Ati mimi nimeleta finance minister, nimeleta energy na nimeleta cooperative. Raila Amolo Odinga hivi side ya William Samoei Ruto Kiweni, bado hizo ni zetu. Kwa hivyo round hii tunapiga double chance. Na mimi nataka kujibu hao watu wa Githurai 45. Hii bunge ya Githurai 45. Hao watu wametuzoea sana, watu wa Jacaranda. Ukiingia social media hao watu wanatusi Jacaranda. Ati machokora wa Jacaranda. Machokora wa Jacaranda bunge yao inaongelewa kwa Kikuyu. Mtu akitaka mada ikitolewa unasikia Murega, Murega rege. Omodhe ni Omodhe, Raila no Mogoroki, sijui no Mogoroki fio. Hiyo pia ni bunge mnatuambia. Mimi nataka niwaambie wa Kikuyu, wa Githurai 45, mtukome venye tuwachane venye matako zimewachana. Hii mambo ya kila saa ukiongea ati Jacaranda, ati nywele sauce, sijui almost 1 hour. Mtukome venye mtu waje venye matako zimewachana. Sisi tunaongea Kiswahili na kuna wasomi hapo wanaongea Kizungu. Nyinyi hiyo bunge yenu mnaongea nini? Kikuyu. Raundi tuwaone ati mnapanga maandamano ya Rigathi Gachagua. Sisi pia hapa Jacaranda tunafanya rehearsal ya kuchapa rungu. Mtajua kwa umbwa ninyi.